Mtazamaji, huenda mvutano ukatokea kati ya afisi ya rais na bunge la kitaifa. Hii ni baada ya mageuzi yaliyopendekezwa na kamati iliyobuniwa na rais kuchunguza mtaala umilisi CBC kukosolewa vikali kwa kukosa kupitia kwenye bunge la kitaifa. Mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha walimu wa sekondari KUPPET, aliwasilisha hoja kwamba mapendekezo hayo yanastahili kutekelezwa kupitia idhini ya bunge la kitaifa. Hebu sasa mtazamaji, tuwasikize wabunge walivyolumbana mchana huu.
The Presidential Working Party gives now powers to the Teacher Service Commission to employ chaplains and imams in schools. This is in direct conflict of Article 9 of the Constitution.
There is a trend in this country where recommendations are made by committees that are appointed and they are implemented by passing this house, Mr. Speaker.
There's a clear effort to circumvent that provision so that the occasion of it deciding by the court may not arise because there will be no law passed by parliament.
Nobody, including cabinet secretaries, have the power to make law, not even a presidential working party. The best they can do, Honorable Speaker, is to make recommendations.
And nobody, and I repeat, nobody, no minister of government can purport to make law or do things that appear to be interpreted that they have made law, because they have no capacity to make any law.